Uhali gani mtazamaji wa SFTV katika mbilinge mbilinge za dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Tunatembelea kila kona na maeneo ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wadau, mashabiki na viongozi mbalimbali kuelekea mchezo huo mkubwa sana Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikwambie tu kwamba niko maeneo ya Manzese, nimedondoka kwa Mama Bocco hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Tutapata mengi ya kujifunza, lakini mengi sana ya kuweza kutamba kutoka kwa Mama Bocco, shabiki wa Simba. Na nikwambie tu kwamba waweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama SFTV, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunakifanya, kwani tunakupa kile ambacho unakihitaji wewe ambaye unatufuatilia. Na nikukumbushe tu kwamba tuko hapa maeneo ya Manzese, tumekuja kuzungumza machache na Mama Bocco. Habari yako Mama Bocco?
Salama za saizi.
Salama, uzima upo?
Nashukuru Mungu mzima sana tu.
Manzese vipi, kumepoa?
Manzese kupo kama kawa tu.
Maisha yanaendaje hapa Manzese?
Maisha yanaenda safi tu, hakuna wasiwasi.
Nini mnatunyima huku maeneo ya Manzese?
Huku Manzese tunakula viazi, miogo, magimbi kama kazi.
Pengine tofauti ya Manzese na maeneo mengine hapa Dar es Salaam
Tofauti Manzese tunafaidi sana kwa sababu Manzese kwetu kila kitu bei rahisi.
kama nini?
Kuanzia mboga, magimbi, miogo, yani mpaka unga, kila kitu. Kwa kwetu Manzese huku tunafaidi sana. Hasa sana vitu vya sokoni bei rahisi.
Mfano sisi tukitaka lunch hapa ya bei rahisi tunapata kwa shilingi ngapi?
2000 unashiba.
2000.
Unashiba.
Sosi gani?
Wali nyama hiyo na mboga za majani.
Wali nyama 2000. Eh bwana.
Yeah.
Asante, nashukuru sana. Tukienda katika matokeo yako ambayo unafanya, biashara zinasemaje kwa upande wako? Maana tunavyojua wewe ni mama mjasiriamali, unajihusisha na biashara. Biashara zinasemaje?
Biashara nashukuru alhamdulillah. Zinauzika isipokuwa kidogo kutokana na sasa hivi na ugumu wa pesa na biashara zetu kidogo zimekuwa, kwa sababu si unajua watu mpaka wapate pesa waje kununua, lakini kutokana na sasa hivi pesa ni ngumu, tena ngumu kweli kweli. Kwa hiyo biashara zetu zinakuwa kidogo, wanunuzi wanapungua.
Ulishawahi kufikiriaga, wewe ni shabiki mmoja wa Simba na ni shabiki wa muda mrefu wa Simba, ulishawahi kufikiriaga kuweza kupeleka mizigo yako ya nyama zile za kuku katika matukio ya Simba? Ulishawahi kufikiriaga hicho?
Nimewazia
Vipi, ulishawahi kujaribu pia kuwafikia watu?
bado.
Kwa nini bado? Fursa ndio hiyo.
Ndio hiyo, lakini kwa bado sijajipanga.
Pengine sasa kuna matukio kadhaa yanakuja mbeleni, Simba wanaandaa, ungependa kupeleka mizigo yako ya kuku kuweza kuwauzia na kuweza kufanya biashara na kupanua biashara yako?
Kwa kufanya biashara kwa kweli sitoweza. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi mwenyewe ni mshabiki, kwa hiyo naona kama nikishapeleka biashara pale nitakuwa sifaidi dabi. Yeah.
Asante sana. Lakini kwa siku hizi mbili tatu tumekuwa hatukuoni uwanjani. Pengine nini shida?
Da, kwa siku mbili tatu au tuseme mwezi kama na nusu hivi nilikuwa na matatizo, nilifiwa na kakaangu.
Yuko wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole kwanza.
Nishapoa.
Yuko wapi? Alifariki wapi? Lakini pia mlizika
Nyumbani kwetu hapa hapa na tumezika hapo Mburahati.
Mburahati.
Yeah.
Oh, sawa. Tunaelekea sasa katika mchezo wa dabi ambao unapigwa tarehe 23 ya mwezi wa 10 2022. Mchezo ambao mashabiki wa Simba wana hamu kweli kweli ya kuweza kumfunga mtani kwa muda mrefu. Linapokuja swala la dabi ya Kariakoo, kama shabiki wa Simba, nini ambacho kinakujia kichwani mwako?
Yaani kwa mimi ninavyosema kwamba kwa dabi hii na hivi na kama miezi sijakanyaga kule Taifa, yani nina hasira ya kulipata hilo dabi, na ninasema kwamba dabi hii nina
Ndio. Ndio.
uhakika kwamba Simba watafanya vizuri.
Pengine sasa tukianza kuchambua Simba ambayo toka imeingia mikononi mwa Juma Ramadhani Mgunda haijapoteza mchezo wowote, lakini pia Simba hii imeanza vizuri katika mchezo wake wa Simba Day, lakini katika michezo yake ya ligi imefanya vizuri. Pengine tofauti ya msimu uliopita na msimu huu ya Simba ni ipi?
Msimu huu naona umekuwa ni bora sana Kuliko msimu uliopita.
Ndio. Nini ambacho kimesababisha haya yamekuja katika kikosi cha Simba?
Mimi naona tu baada ya kuingia Mgunda mambo yamekuwa safi.
Ndio.
Yeah.
Twende sasa katika swala la kishabiki. Mashabiki mmekuwa mkitambiana hapa mitaa ya Manzese, kuna desturi yoyote kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga ambao mnaifanyaga kuelekea mchezo wa dabi?
Kama ipi?
Yaani matani yale, nini ambacho mnafanyaga?
Utani uando kama hivyo, tunashindana. Tunafikia mpaka stendi labda ya kuwekeana madau. Yeah, kama mimi leo na anko mmoja yuko barabarani anauza samaki hapo wakavu. Tumewekeana dabi na maana kama kesho nitafunga mimi nitakwenda kula samaki bure wakavu. Yeye nikifungwa mimi atakuja kula kuku bure.
Mmefanya mabadilishano.
Ya vyakula.
Sawa kabisa. Na pengine kwa upande wa mashabiki, una watoto?
Mimi nina watoto.
Wanao ni timu gani?
Wanangu, yani na wanangu wote watatu ni Simba.
Wote Simba.
Ya.
Wote wamemfuata mnyama. Kwa nini sasa?
Wamependa wenyewe tu baada ya mama wao kuwa Simba na wenyewe wakatamani wakawa Simba.
Faida moja ambayo unaipata kama shabiki wa Simba, hebu tuambie mashabiki wanakufuatilia hapa kupitia SFTV, faida gani ambayo unaipata ukishangilia Simba ama kuifuatilia Simba?
Faida nyingi tunapata, kwanza kwa mashabiki wenzangu, kwa wapenzi wa mpira, mashabiki wa Simba huwa wananifadhili sana, nashukuru
Unamuelewa Chama?
sana.
Nini ambacho kinakufurahisha kutoka kwa Chama?
Ananifurahisha tu kwa uchezaji wake.
Mbona umefurahi? Yaani tume siri ya nini? Tumemtaja Chama hapa, umefurahi kweli kweli.
Nimefurahi kwa sababu umenitajia mchezaji wangu bora. Yeah.
Nani kesho ambaye anaweza akamaliza mchezo mapema sana? Kuna Chama, kuna Phiri, kuna kina Sako.
Yaani mimi sana sana kwanza naangalia kwa kesho. Nampa sana Bwana Phiri.
Jenerali.
Yeah, nahisi atatuanzia.
Kabisa.
Yeah, yani 100 kwa 100 na naandika mimi hiyo.
Sawa kabisa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize pengine katika masuala ya ushabiki. Kitu gani ambacho ulikutanaga nacho katika dabi na hutakisahau? Ulikwenda pengine kuna jambo limetokea lolote, kufungwa, kushinda. Tukumbushe kumbukumbu yako ngumu kwa kutokea katika uwanja wa Mkapa.
Kumbukumbu yangu ngumu naikumbuka kwamba tulifungwa na hao hao katika dabi. Nilizimia.
Mechi ipi?
Dabi ya Yanga, alafu tena dabi nyingine Mwanza.
Ndio.
Pia zote hizo zilinipa wakati mgumu.
Ila CCM Kirumba.
Yeah.
Huku umesema huko ulizimia.
Iliniumiza sana.
Kule CCM Kirumba.
Nako pia hivyo hivyo, yani niliumia sana na nikapoteza fahamu, sikuelewa. Kwa ajili ya Fei Toto.
Sasa Faisal Salim.
Yeah.
Bwana, sasa hivi imekuwa nadra sana kuona mashabiki wakizimia ukilinganisha na zamani. Unahisi tatizo ni nini? Ama watu wameshazoea maumivu?
Tatizo ni roho kuuma. Wewe unafikiri unapofungwa mtu unafurahi? Unapofungwa mtu lazima, kwa sababu hizi ni timu zetu, Simba na Yanga ni timu za kutambiana na ni timu za nini? Za mashabiki wengi. Kwa hiyo unakuwa unatambiana na shabiki aidha wa Yanga. Kwa hiyo unapokuja unafungwa wewe, kwa mfano wa Simba au wa Yanga, ni lazima upate stress kidogo.
Lazima upate
Stress.
Sasa twende, umefika uwanja wa Benjamin Mkapa, matokeo yanakuaga sometimes unashinda, sometimes mnafungwa, si ndio?
Yeah.
Hivi matokeo yakitokea mmefungwa, kama mashabiki, ile distance kutoka pale Benjamin Mkapa mpaka hapa Manzese mnaionaje? Ama nini ambacho kinawakuta kutoka pale uwanjani?
Utaionaje? Uioni ukifungwa? Ukifungwa uioni hiyo.
Kwa hiyo mbali, mfano nafikiriaga kwa nini watu wamekuwa wakifungwa sometimes wanatembea, wengine hawaelewi wapi wanakwenda?
Yaani sana. Si unachanganyikiwa, si ndio kama ninavyokuambia ni dabi, mashabiki kwa sababu unaweza ukafungwa ukatoka pale. Mashabiki kwa sababu kama hivi mashabiki wa Yanga na Simba tunajuana, hata wa Yanga na Simba tunajuana, na saa nyingine tupo mitaa mimoja, tunaongea pamoja. Kwa hiyo sasa inakuwa ile stress ya mshabiki mwenzio yule wa Yanga au wa Simba, lazima atakuwa anakuanzia kule kule uwanjani kukutania nini. Kwa hiyo mtu unakuwa nini, umevurugwa na unachanganyikiwa.
Ulishawahi kuvurugwa na ukajuta ama ukasema mimi sitamani kurudi nyumbani?
Nimevurugwa kweli na mpaka saa nyingine nasahau hata nyumbani. Yeah.
Sasa ukisahau nyumbani nini unafanya?
Watu tu wanaonijua wanasema ngoja tumpeleke mama Bocco wetu.
Sawa kabisa, ni tamu sana kuwahi kusikia hii kwamba unasahau mpaka nyumbani kwako. Pengine sasa kuelekea mchezo wa kesho, unahisi mnaweza mkavunja rekodi ya muda mrefu ambayo imewekwa na Yanga toka 2019 Meddie Kagere akifunga goli hadi hivi leo tunavyoongea hamjamfunga mtani katika mchezo wa dabi.
Kwa mimi, yani kwa imani yangu kesho, nasema mimi kama mimi Mama Bocco, kesho mtani tunamlalua.
Mabao ngapi?
Mbili tu zinamtosha.
Nani na nani?
Una Phiri, nikija namtafuta Sako.
Kwa nini unatamba hivyo sasa?
Natamba kwa sababu nina uhakika. Yeah.
Huoni mpinzani pengine anaweza kawa bora kwa sababu mechi za dabi hazisomeki?
Hazisomeki, lakini kwa mimi naongea hivyo na nina imani itakuwa hivyo.
Neno moja sasa kwa wana Manzese wote ambao wamebeba ule ushabiki wa Simba na wewe ndo mwakilishi wao kama Mama Bocco, unawaambia nini?
Nawaambia mashabiki wenzangu hapa Manzese Midizini, wana Simba wote nadhani wananisikia, kina Dasta, kina Mkude, kina Baba Esther, na hisi wote wananisikia. Ninasema kwamba tusikasirike, tusiwe na stress wala tusiwe na huzuni. Kesho ni ushindi wa kwetu, tutashinda. Naamini kwa hivyo. Kwa naambia wana Simba wote, mashabiki wote, nawaambia kwamba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na jambo lolote, wasiwe na mpango wa kusema kwamba labda tuna stress tutafungwa. Sio kweli. Kesho ni tunatoka na ushindi.
Tunashukuru sana kwa kutupokea na kutuchangamkia sisi wanao, na pia nafikiri sio mara mwisho hii, tutakuja siku nyingine, lakini pia tumeshukuru pia kufahamiana na ndugu jamaa na marafiki wa hapa, lakini tunakuahidi kesho inshallah Mungu akipenda tutakuja uwanjani kama tutapata muda na wakati wa kuonana, nafikiri tutaondoa stress.
Mtaniona mimi kule lazima naonekana sana, yani kishafikaga tu. Wa kwanza mimi kuonekana sana, tunaonekanaga sana.
Unatamba sana.
Na mimi nimefurahi sana, karibuni sana. Mimi ndo Mama Bocco hapa Manzese, mtu asionijua, hata mtoto mdogo ukimuuliza barabarani Mama Bocco anakaa wapi anakupeleka.
Tunashukuru. Ndio. Bana, kazi imemalizika hivyo, na huyo ndio Mama Bocco ambaye ametoka kutamba hapa akitoa pia historia na kumbukumbu mbalimbali ambazo amekutana nazo katika michezo kadhaa ya dabi ya Kariakoo. Maana halisi ya dabi ya Kariakoo ni mchezo ambao unateka hisia za wengi. Wapo ambao wanazimia uwanjani, wapo ambao wanasahau.